Tuangalie mpira wa magongo sasa. Timu ya taifa ya wasichana ya Tanzania ya mchezo wa mpira wa magongo inaendelea na mazoezi yake kujiandaa na mashindano ya Afrika, ingawa idadi ya wachezaji wanaojitokeza kwenye mazoezi inakuwa ndogo kutokana na wachezaji wengi kukabiliwa na ratiba za shule. Kocha wa timu hiyo Muitaliano Valentina Walanta ameambia TBC kuwa pamoja na idadi ndogo ya wachezaji wanaojitokeza kwenye mazoezi, na mapokeo yao ni mazuri, huku wachezaji wenyewe wakisema wanafurahia na kile wanachofundishwa toka kwa kocha huyo Mtaliano.
Maandalizi sio mabaya, sio mazuri sana. Wachezaji ni wachache wanayofika mazoezini, kwa hiyo maandalizi tunajaribu kufanya vizuri, ingawa kwa kweli sasa hivi upatikanaji wa wachezaji ni ngumu kidogo kwa ajili ya mitihani, wengi wanatoka shuleni na kwa hiyo bado wengi hawafiki mazoezini, lakini tunajiandaa hivyo hivyo na wachezaji wanayofika uwanjani na mazoezi ninayoandaa tunafanya, kwa hiyo na wale wanayokuja.
Maandalizi yako safi tu, kama hivi tunafanya, tunaendelea na mazoezi kama haya ili kwenda kushindana.
Maandalizi yako vizuri kama mnavyoona, tunafanya mazoezi na tunatumaini tutaenda kufanya vizuri.
Rusha mpira juu ya stiki, Keti. Juu ya stiki inabidi kupita mpira. Twende. Hop. Rusha mpira juu.
Mashindano ya mpira ya Afrika ya Magongo yatafanyika nchini Kenya mwezi Januari mwakani 2017. Serikali imeshauriwa kuomba msaada toka serikali ya India ili kuweza kusaidia kukuza mchezo wa cricket hapa nchini.